Sisi tunataka tukae pamoja na tupendane, kwa sababu ile matatizo ambayo tuko nayo kama Trans Nzoia ni yetu sisi wote, ama namna gani? Na kama serikali, wakati tunawapangia mambo, tunapangia nyinyi wote. Sisi tumeamua ya kwamba hii matatizo ambayo tumekaa nayo miaka yote, mpaka imefika mahali tumekubali kama lazima tukae kwa matatizo. Tumeambia watu wetu wakatae matatizo, na ndiposa tunaongea mambo ya tawe, si ndio? Kukataa mambo yote chafu, msikubali. Hata mama kama unapiga na msogoro, unapiga na msogoro kwa sababu unajua kuna kiongozi ambaye amelala usingizi. Tunasema tawe kwa hiyo uongozi, ndio? Uongozi wa kutojali mwananchi wa kawaida, uongozi wa kujali tumbo ya mtu binafsi huko Kenya. Tumesema nini? Uongozi wa ukabila na mapendeleo. Tunataka kila mtu apate haki yake, si ndio? Hii Kenya iko na mali ya kutosha. Hii mali tukigawa vizuri, sisi wote tutakaa sawa sawa, kuliko mtu mmoja ako na mabilioni ya pesa, mwingine ako na zero, si ndio? Hata hii Trans Nzoia napata mtu ako na eka 6,000 na mwingine hana shamba. Si nyinyi mnajua hii maneno? Kwani yule mwenye alipata shamba eka 6,000 na mwenye ako na zero wako na Mungu tofauti? Iko mtu amezembea mahali, amependelea mmoja akanyanyasa mwingine. Hiyo ni ukweli. Watu wengine bajeti yao ya kunywa pombe weekend moja, hiyo bajeti yake inatosha mama na baba umatisi na familia yake bajeti ya mwaka mzima. Hiyo haki iko wapi? Ndipo tumesema kwamba mahali pesa inajificha inafaidi Wakenya wachache. Sisi watakwenda kuchomoa hiyo pesa itoke huko. Maana sio watu wote wako na platform, wamepewa platform kama mimi. Mwenyezi Mungu kama amekubariki kupitia kwa watu yako, pia wewe bariki watu yako. Ama namna gani? Sisi tunataka kubariki watu wetu wa Trans Nzoia na kupitia kwa watu wa Trans Nzoia tubariki Wakenya wengine ambao wako na matatizo. Hata mimi nikisema hivi mbona mtu anakasirika? Unakasirika kwa nini? Wale viongozi ambao mnasikia hawafanyi kazi na wanatembea, wanachukia mimi, wanatembea pamoja kule, wanapendana kwa sababu mmoja wao ni kwa sababu wote wanachukia mimi. Lakini hao wenyewe pia hawapendani. Mfikiri kwamba wanapendana. Hawapendani, lakini wanakuwa united kwa sababu wote wanachukia mimi. Na wanachukia mimi eti kwa sababu mimi nakaa hapa Kitale, siendi huko Mombasa, sijui siendi wapi, ati mimi sio mkora. Wanafikiri kwamba uongozi ni ukora. Nyinyi mnakubali maneno kweli watu wangu? Sisi lazima sacrifice, lazima tutoe jasho. Usifikiri kwamba ukichaguliwa MCA ama MP ama senator ama governor ati unakuwa ni mtu ya starehe. Uongozi haina starehe. Kiongozi lazima unaangalia watu wako wanakaa namna gani. Kama kuna mama ama mzee mmoja Trans Nzoia hii analala njaa kwa sababu hana pesa ya kununua chakula, hiyo kitu itakata kufanya ukose usingizi. Sio unakula tuna wile chakalembie ambao watu hawajakula. Hapana, hapana. Hiyo sio uongozi. So wale ambao wanafikiri kwamba wanataka sisi nani hao tukoita sisi na nani hao, hiyo mambo imefanya nini? Si ndio? Wale usano sawa. Kulizana. Kulizana. Tumesema aje watu wa Matisi? Tumesema tawe, si ndio? Na hatutaki watu watoke nje ya Trans Nzoia kuja kutuambia sisi vile sisi tunashughulikia masuala ya Trans Nzoia. Sisi tunajua shida zetu, tunajua suluhisho yetu, tuko na viongozi wetu. Tunajua mahali tunaenda, si ndio? Wewe umeshindwa na kuongoza kwako, utakuja kutuongoza sisi?